Mpenzi wa tech utakuwa unafahamu kuwa habari ya tech ambayo iko viral kwa sasa ulimwenguni kote kwenye platforms tofauti tofauti ni Apple event ambayo ilifanyika jana pale Cupertino, California, headquarters za Apple, majira ya saa 1 za asubuhi saa sana saa 11 za East Africa. Ni event iliyochukua nusu saa tu, lakini kama unavyofahamu Apple hawanaga kazi ndogo, na binafsi niliwatch right on time na nimeirudia mara kadhaa. Sasa kutoka kwenye hiyo event, haya ndo mambo muhimu unayotakiwa kuyafahamu. Jambo la kwanza ni kuwa ni event iliyokuwa scheduled kwa ajili ya release ya iPads, lakini event iliisha zikiwa zimereleasiwa hardware products nne na applications mbili. Hardware product ya kwanza ni iPad Air ambayo inakuja kwenye model mbili, ya nchi 11 na ya nchi 13, zote zikiwa zina run M2 chipset. Sasa M2 chipset ni kama upgrade kwa iPad Air mwaka 2024 kutoka kwenye iPad Air mwaka 2022 ambayo ilikuwa ina run M1 chipset. Sasa kwa tunaofahamu M2 chipset ndiyo chipset iliyokuwa kwenye MacBook Pro ya mwaka 2022 na MacBook Air ya mwaka 2023. Ukiangalia uwezo wa MacBook Pro ya mwaka 2022 na MacBook Air ya mwaka 2023, unaweza kukubaliana na mimi kwamba hii ni upgrade kubwa. Inakuja kwenye rangi nne ambazo mbili ni mpya, blue na purple, na za zamani Starlight na Space Gray. Features zilizokuja kama upgrade kwenye hii iPad ni uwezo wa kusupport Magic Keyboard na front camera imehamishwa imewekwa kwenye landscape edge na imepewa uwezo wa center stage. Sasa kwa wewe ambaye haufahamu center stage ni nini, ni uwezo wa kamera ku adjust angle kulingana na idadi ya watu wanaopigwa picha au wanaochukuliwa kwenye video. Improvement nyingine walioifanya ni sasa hivi baseline storage ni GB 128 ambapo wameongeza GB 512 na terabyte moja kwenye storage options. Kwangu mimi kitu nilichotegemea kuwa kingebadilika kwenye iPad Air lakini nikaona hakikubadilika ni security option ambapo nilitegemea wataweka Face ID ila mpaka sasa hivi security option iliyokuwepo ni Touch ID. Hardware product ya pili ni iPad Pro na hii ndo imepewa massive upgrade na wameipa msemo wenyewe wanasema impossibly thin incredibly powerful, na yenyewe inakuja kwenye models mbili, ya nchi 11 na ya nchi 13, na kama ulivyosikia kwenye msemo wao, hizi ni nyembamba balaa. Ya nchi 11 ina milimita 5.3 za unene na ya nchi 13 ina milimita 5.1 na hii ndo kwa sasa imevunja record ya kuwa Apple product nyembamba zaidi ikichukua nafasi ya iPod Nano ambayo ndo ilikuwa Apple product nyembamba zaidi kuliko zote. Upgrade nyingine kwenye hii iPad ni upande wa chipset ambapo imepewa M4 chipset ambayo ni chipset mpya ambayo ni second generation 3 nanometer chipset ambayo kwa urahisi tu ina uwezo mara nne kwa performance zaidi ya M2 chipset. Kwa hiyo kwenye issues kama gaming na rendering hii ina uwezo mkubwa sana kuliko hata MacBooks ambazo zipo kwa sasa hivi. Kwa upande wa rangi zinakuja kwenye rangi mbili ambazo ni silver na space black. Upgrade nyingine ni upande wa display ambapo kwa mara ya kwanza wameweka OLED display panel kwenye iPad, na ili kuongeza efficiency wameweka panels mbili back to back, na hiyo display wakaipa jina wanaita tandem OLED. Sasa kwako unajiuliza OLED ni nini au unashindwa kutofautisha OLED na LCD. OLED ni organic light emitting diode na ni display ambayo inatumia LEDs nyingi ili kutengeneza image na image inayotengenezwa inakuwa ni combination ya individual pixels, wakati kwenye LCD image inatengenezwa kutoka kwenye liquid crystals. Sasa unaweza ukajiuliza faida ya kutumia OLED ni nini? OLED inakupa image zenye definition kubwa na sharpness nzuri, lakini kitu ambacho watu wengi wanakifahamu kuhusu OLED ni kwamba rangi nyeusi ina display kama rangi nyeusi, tofauti na LCD display ambapo rangi nyeusi haiwi nyeusi, inakuwa kama gray fulani hivi. Upande wa kamera bado ni kamera yenye megapixel 12 isipokuwa wameiongezea uwezo wa kushoot mpaka 4K ProRes quality video. Lakini upande wa nyuma pia wameweka LiDAR scan ambayo kazi yake ni kuscan mazingira kwa ajili ya 3D modeling na kutengeneza 3D images. Ukija upande wa front camera pia bado ni ile ile ya megapixel 12, lakini wameihamisha wameiweka upande wa landscape edge kama kwenye MacBook Air. Hardware product nyingine ni Magic Keyboard ambayo imetengenezwa kwa material ya aluminium ambayo ni nyembamba na inakuja kwenye rangi mbili, rangi ya silver na rangi ya space black kama za kwenye iPad Pro. Kuna upgrades mbili kubwa sana kwenye hii Magic Keyboard ambapo ya kwanza kabisa ni kuongeza mstari wa buttons za functions, lakini ya pili wameongeza size ya trackpad. Hardware product ya nne ni Apple Pencil ambapo wameintroduce Apple Pencil mpya ambayo ni Apple Pencil Pro ambapo ina upgrades kubwa tatu. Feature ya kwanza kabisa ni kwamba wameongeza sensa mpya kwa mbele kabisa sehemu ya kushika ambapo ina sense pressure kwa ajili ya gesture mpya wanaita squeeze gesture. Lakini pia wamewekea gyroscope ambapo ni kifaa kinachodetect orientation ambapo inabadilisha upana wa mwandiko kulingana na orientation uliyoiweka. Kwa mazingira hayo inaweza ikaact kama brush ya kucholea. Lakini pia wameiwekea GPS ambapo unaweza ukaitafuta kwa kutumia application ya Find My kama utakuwa umeipoteza.
Sasa application mbili zilizopata upgrade ni Final Cut Pro na Logic Pro. Kwako wewe usiyefahamu, Final Cut Pro ni application ya kueditia video na Logic Pro ni application ya kueditia mziki. Sasa vitu vilivyoongezeka kwenye Final Cut Pro 2 ni rendering speed ambayo imekuwa mara mbili ya ile ya kwenye Final Cut Pro, lakini imeongezwa feature ya Multicam ambayo inaweza kumonitor video recording kwenye kamera mpaka nne, na kuweza kufanya hivyo imeongezwa application ya Final Cut Camera. Feature muhimu sana zilizoongezeka kwenye Logic Pro 2 ni ChromaGrow na Stem Splitter ambayo ni feature ambayo inaruhusu kusplit mziki into parts kama voice, bass, drum na instrument kwa ajili ya editing. Lakini finally kitu kingine kikubwa sana kilichotokea kwenye hii Apple event ni kwamba CEO wa Apple Tim Cook ameconfirm kwamba WWDC itakuwa ni mwezi ujao. Kwako wewe ambaye haujui WWDC ni nini, ni Worldwide Developer Conference ambayo ni conference inayoandaliwa na Apple kwa ajili ya kushowcase applications, lakini vile vile wanaitumia kama platform ya kutangazia major updates kwenye software tofauti tofauti kwenye vifaa vyao. Sasa mimi ni mmoja kati ya watu wanaoisubiri kwa hamu sana WWDC ya huu mwaka, na kama wewe ni mmoja kati ya watu wanaoisubiri kwa hamu sana, make sure kusubscribe kwenye hii channel ili usikose updates, lakini pia ikiwa kama njia ya kushow love.